Eh?
Hey.
Kukwa mwaliko gani weye? Kukwa mwaliko gani na hulinyaga? Eh?
Si ukatokea wapi huyu?
Ah. Weye kuna tenda masahara weye? Eh?
Yaani umekurupuka tu umetoka huko unakuja unaniuliza kama basi niulize hata hali.
Tamke yangu nsikiliza. Mie vino sasa na shangwe kubwa si masahara.
Ndio.
Maana suwe tuna madokta. Na wano madokta wanatukatiba kwa wakati.
Ala.
Tukachaka sindano wanatuka sindano.
Ndio.
Tukachaka dripu wanatuka dripu.
Ndio.
Tukachaka kubembelezwa wanatubembeleza vyema haswa.
Dokta.
Na ino njo raha ya kuongozwa nyi madokta.
Hebu nielezee vizuri kama sijafahamu.
Vano nazungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni Dr.
Ala.
Hussein Ali Mwinyi, Rais ya Zanzibar, ni mwenyekiti ya Baraza la Mapinduzi.
Ndio. Hapo sasa nimekuelewa.
Wanonjo madokta, wakati wa sindano sindano, wakati wa dripu dripu, wakati wa kutubembeleza wanatubembeleza.
Tumefaidi.
Si masara.
Tanzania tumefaidi.
Sadakta.
Haya, mumangu. Umetoka huko. Naona mambo si mambo. Haya, nipe hiyo dira yako sasa.
Nkuke dira. Ah, sasa mke yangu mie mwanamume chavu ajaje dira? Labda nkuke ino kazu tu. Mie sina dira.
Jamani, mimi nataka dira ambayo itawafaa Tanzania wote.
Sasa mke yangu kona mahagani vana dira kubwa ya kufua wa Tanzania wote. Labda we kama kuna chakadira tukanunue hesa tumke zawadi, Mama Samia Suluhu Hassan, tukarudi Zanzibar iwe tusimka zawadi.
Jamani. Mimi simaanishi dira hilo nalomaanisha wewe.
Dira gani?
Simaanishi dira la kuvaa. Dira ninalomaanisha mimi, nataka mwelekeo wa Tanzania ifikapo 2050. Maana yake nataka nini? Maendeleo baadaye yawe vipi? Ndio ninachotaka mimi. Umefahamu au bado?
Mfahamu, mfahamu. Mfahamu.
Sasa mimi hapa ngoja nikuanzie mfano. Dira ninayotaka mimi ifikapo 2050, nataka ikifika muda huo wale wanaume wanaotelekeza familia zao iwekwe sheria kali ambayo itambana ashindwe hata kujitetea. Na lengo hasa kuwekwa hivyo kuepusha watoto wa mitaani pamoja na wale wa mama nani waloachwa. Maana yake inamaanisha wajane.
Sadakta.
Sasa utakuwa unaanza kunielewa kidogo kidogo, si ndio?
Nakufahamu mke yangu.
La pili, nataka ifikapo 2050 walimu waongezwe mishahara. Ushanifahamu vizuri? Hiki kiwango kilichokuwepo sasa hivi kizidi kwa asilimia nyingine. Unanifahamu vizuri eh? Kwa sababu mwalimu ndio kila kitu.
Nakufahamu.
Unaona viongozi wetu jinsi walivyo, wachapakazi, wana maadili, wanasikiliza wananchi wao kwa sababu ya elimu waliopewa na walimu, na wao ndio waliopambana mpaka kufika hapo alipo.
Sadakta. Na samaki mkunjangali mbichi.
Mbichi
Wao wakunjwa walimu tangu wadichi.
toka wadogo.
Sadakta.
Ushanifahamu vizuri?
Sadakta mke yangu.
Yani hapo nakupelekea taratibu taratibu ili upate unielewe. Sijui unanifahamu vizuri.
Nakufahamu dira hiyo. Nakufahamu.
Mbona unang'ang'ania hivyo?
Ah, basi endelea mke yangu.
Kwa sababu nakuona kama una wasiwasi wasiwasi hivi.
Ah, endelea. Maana we kuchochea mpaka viongozi mzidi haswa nyuma.
Umenigusa sasa hapo. Natamani ifikapo 2050 huu uongozi uliokuwepo sasa wa wanawake kuwepo madarakani, si asilimia hilo kuwepo izidi mara mbili yake. Yaani tuwe tunatamba sasa, tukikaa wanawake tunatamba, tunatamba kweli. Si unaona hata rais wa Tanzania ni nani?
Mwana mama.
Basi izidi hata mara mbili yake. Hiyo ndo dira yangu.
Haya haya. Ah, sasa mfahamu. Kumbe kuna chaka maendeleo 2050 iwe jaje. Au je mke yangu?
Ndio.
Basi na mie na dira.
Haya, nipe.
Mie na dira. Dira yangu ya kwanza mie mke yangu ikafika 2050. Nchaka mwananchi yoyoti. Takama kana chaka kutendwa operesheni, basi operesheni atendewe kwa wifi. Yekawa nyumbani huko, dokta kawa hospitali kanafugua wifi kanatenda operesheni. Dira yangu hiyo.
Hiyo.
Haitosho pia mke yangu dira yangu nyingine. Tuvya kuja kuno Dodoma suwe kula wa huko Kizimkazi.
Ndio.
Tungia kunako RSG.
SGR.
Tungi kunako SGR Dar es Salaam mpaka Dodoma uje.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa ikafika dira yangu 2050. Ila SGR ila wiye nyumbani huko iazie Mtende, ivite Makunduchi, Kizimkazi mpaka Dodoma.
Hiyo nzuri. Hiyo Nzuri, haina shaka mume wangu.
Njo dira.
Ndio.
Tuchakwe tujue jajeni huko kuna kwa SGR.
Hivyo hivyo.
Na dira yangu nyingine mke yangu, tusoweko na mtu kanaongezewa mshahara kulingana ni cheo chake, auje?
Ndio.
Yuno kana cheo kino mshahara uno, yuno kino mshahara uno. Sasa mie dira yangu 2050 mke yangu.
Ndio.
Mwanamme mna wake wawili, mna wake watatu, mna wake wanne, akwe mshahara mkubwa zaidi ya yule mwanamke mmoja.
Hiyo pia.
Ino dira. Sasa hapo mwanamke mmoja ikachazidiwa mshahara nyi mwanamke wake wawili, mna wake wawili kachazidiwa mshahara nyi mna wake watatu, mna wake watatu naye kachazidiwa mshahara nyi mna wake wanne. Na hiyo mke yangu ichasababisha mpaka rafiki yangu ya Hemedi Sulemani kachakongeza mke.
Jamani.
Na hiyo ikavita mke yangu. Wallahi mie Kassim Majaliwa kachanyunga mkono. Kirobo kweli.
Hebu subiri kwanza. Na kuona unazunguka zunguka tu, kwani nini hasa lengo lako?
Lengo langu na mie mke yangu nkeruhusa niongezea pili mpate mshahara.
Mimi.
Mke yangu.
Hakuna dira hiyo.
Hiyo dira.
Hakuna dira hiyo, hakuna.
Mke yangu kuna nyima uhuru.
Wewe unataka kubadilisha mada, si ndio?
Basi basi.
Unanijua vizuri nitakuchanjia.
Usije mpiga mama kana nyangalia, usije mpiga.
Aka. Nini sasa?
Basi mke yangu. Basi nisamehe. Nisamehe.
Haiwezekani hivyo.
Haya, sichaongeza cha vivi vitu umechapokea mshahara mdichi haya tu.
Ndio hivyo hivyo.
Mke yangu.
Ndio. Unataka kunifanyia mambo meusi hapa sasa hivi?
Basi mke yangu. Na tena mke yangu msikiliza. Kikubwa tumshukuru Mheshimiwa Rais yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio, ndio.
Maana yuno rais ya mfano Ukaenda nchi yoyote tu akakujua wewe kuna lawia Tanzania, basi kuna kukwa heshima kubwa.
sana. Ndio.
Mimi siku moja mvyo kwenda China, basi wavyonyuza wale wa China, are you
Tanzania?
Are you from Tanzania?
Ndio.
Basi nyi wajibu yes, I'm from Tanzania. Your president is Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Yes, she is my president. Wote makofi.
Kumbe mwangu kizungu unajua.
Kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani, nchi ya upendo. Kwa wote tunajivunia. Mama Samia Suluhu Hassan kana tuwakilisha vyema suwe wa Tanzania.
Sana sana, na ndo rais mwanamke ambaye anapambana, hajali hili wala lile, muda wote kazini.
Sadakta.
Ndio.
Kwa kulia kwetu tunachoya jaje, yule si mwanamke help me, yule mwanamke kazi.
Basi.
Si masara.
Ndio.
Pia tumpongeze rais yetu kipenzi Dr. Hussein Ali Mwinyi Kwa ushirikiano wake mkubwa ni rais yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan.
Jembe hilo. Sana.
Kwa kuungana pamoja wanahakikisha wanatuletea maendeleo makubwa kunako ino nchi yetu.
Ndio.
Au je mke yangu?
Ndio, baba mama.
Wanakele tunadeka.
Sana.
Tuwapongeze nyi viongozi wetu wakubwa kunako serikali yetu, wasaidizi wa marais wetu, Makamu wa rais, mawaziri wakuu, nyi waziri wote kwa ujumla, Kwa kazi zao kubwa kwa kuhakikisha Tanzania yetu inawaya mfano mke yangu.
Ndio. Sana. Ndio, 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 ndio.
Au je? Tunajivunia soko vya Tanzania.
Sana, sana, sana.
Sadakta. Na mke yangu, ili uwe Mtanzania sharti uwe kuna mama watatu. Kufahamu Mama mzazi mwakuvya. Kufahamu Hesa kuna mama mwingine kana kuitwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Ndio.
Hesa kuna mama mwingine kana kuitwa Mama Mariamu Mwinyi.
Ala, mama.
Mama watatu hao. Mama mzazi, Mama Samia, ni Mama Mariamu Mwinyi.
Mbona mimi untaji?
We mama watoto wa nyumbani tu. Mama watoto wa nyumbani mke yangu. Si masara mke yangu. Basi ni mama mke yangu.
Ndio.
Kufurahi Si masara mke yangu.
Ndio. Ndio.
Dr. Samia hoye.
Oye.
Dr. Samia safi.
Safi sana.
Dr. Mwinyi hoye.
Oye.
Dr. Samia safi.
Safi sana.
Na kwa taarifa yako Mama Samia ukamtaja tu Samia hoye kana kukala kimoja. Huna kuamini?
Muulize.
Huna kuamini? Basi ngoja kama hacha tukala kimoja. Dr. Samia hoye.
Oye.
Dr. Samia safi.
Safi sana.
Tungoje laki moja. Asante sana.
Haya, asante Kirobo Yusuf, tunakushukuru. Sasa usiondoke, uje kama ulivyosema. Kirobo Yusuf, uje huku sasa. Haraka haraka. All Stars tupande katika stage. Kirobo Yusuf. Haya, asante. Ni hivyo hivyo kama ulivyosema, ukisema Mama Samia oye, Napata 100,000. Mama Samia. Ah, sauti ndogo. Mama Samia. Hizo bahasha ni nyingi. Unaona kirobo, mambo yako mazuri. Asante. Haya. Viongozi wanathamini kazi zenu wasanii katika naam, bado mambo yanaendelea kuwa mazuri. Makofi mengi kwa viongozi wetu kwa kujali na kuthamini wasanii wetu. All Stars, haraka haraka sasa. Muumini Mwinjuma na kundi lako, mbona siwaoni? Tuchangamke, muda si rafiki nasi.
Tanzania